Yes bwana, ikiwa imepita takribani mwezi mmoja toka Zuchu aweze kuachia kazi yake ya mwisho ya Napambana, hatimaye sasa mrembo huyo ameweza kuja tena kwa mapigo mengine, lakini raundi hii naweza nikasema Zuchu anakwambia mtaelewana tu, na kama kuna watu ambao bado hawajajiandaa kuweza kumpokea basi waweze kukaa vyema, na anakwambia kama kuna mtu huwa anakwazika zaidi na yeye ambapo anafanya kazi zake, basi katika kipindi hiki atakasirishwa zaidi. Jamani, Zuchu ana mambo kweli kweli. Raundi hii anakwambia amejipanga, na anakwambia Zuchu yule wa sukari, hivyo anarejea tena kwa mara nyingine, lakini pia vile vile anakwambia mashabiki wake wakae mkao wa kula. Alikuwa likizo, na anakwambia likizo hiyo iliambatana na mwezi mtukufu wa Ramadhani, na hivyo katika wakati huu anakwambia amerudi tena kwa mara nyingine, hivyo anaomba mashabiki wake waweze kumpokea. Hivi juzi kati Zuchu aliweza kuzungumza na moja madirekta ambapo alisema kwamba endapo hataweza kuwasilisha kazi yake aliyoweza kumpa ndani ya wiki hii, basi kazi hiyo itabaki na kuwa mali yake. Sasa kwa namna moja ama nyingine, mashabiki wengi wamekuwa na kiu ya kuweza kujua hasa project za Zuchu namna ambavyo zinaendelea kubwa kuliko mashabiki wengi nimeona wakitoa comments mbalimbali huku wakidai kwamba Zuchu yule aliyeweza kutoa kazi kama Sukari bado hawajaweza kumpata tena, kwa maana ya kwamba Zuchu ameflop kidogo kwenye masuala mazima ya kazi zake. Sasa siku zote mashabiki wao wanahitaji kazi tu na bila kujalisha, na wakati mwingine unapotoa kazi ambayo hawajafurahishwa nayo basi watakujuza pia. Lakini nguli wa muziki wa Bongo Flava Mr. Nasib Abduli pia aliweza kutueleza na kusema kwamba tunatambua wote kwamba wiki hii yupo nchini Ujerumani, Berlin, na akasema kabisa kwamba akiwa huko ataachia kazi yake. Wote naweza nikasema design fulani kama wameweza kupania hivi raundi hii na kusema kwamba watafanya kazi iliyotukuka ili mambo yaweze kwenda vizuri zaidi. Kiukweli naweza nikasema mashabiki wengi wana kiu ya kutaka kujua nini ambacho kinaendelea, lakini pia vile vile wanataka kupata mziki mzuri, na hivyo wasanii wao wameweza kuwa promise, na of course naweza nikasema ni wasanii wengi sana ambao wameweza ku keep promise zao kwa mashabiki wao katika kipindi hiki, na hivyo tunasubiri ili utekelezaji tuweze kuona ni kwa asilimia ngapi wasanii hao watatekeleza yale yote ambayo wameweza kuwaahidi mashabiki wao. Kwa hivyo Zuchu anakwambia amejipanga vilivyo kuweza kutoa burudani iliyo bora kabisa, na wale wote ambao wanakwambia Zuchu wa Sukari ameadimika na amepotea, basi wajiandae kwa sababu kuna mambo mazuri na mambo makubwa zaidi ambayo yanakuja. Mimi kwa upande wangu sina shaka kabisa, kwa sababu hata kibao cha Anapambana kiliweza kufanya vizuri, na hivyo Zuchu anaendelea kuwa mmoja wa wasanii ambao kiukweli anaweza kufanya kazi zake muda mrefu zaidi, na hivyo Zuchu hapoi wala haboi. Tunasubiri ili kuweza kuona ni nini haswa ambacho ameweza kukiandaa na mpaka kuweza kutoa taarifa hii kwa mashabiki wake. Nini maoni yako kwa upande wako? Drop comment yako bila kusahau kusubscribe. Hii ni Matukio Online TV. Baki nasi, asante sana.